Na kaujo. Msipiganangi. Kuja 1 hour. Wacha tu waongee.
Bwana Yesu asifiwe.
Kaa, simama tu.
Najua Apostle heshimu sana sababu kuna neema ya Mungu, mimi sina neema ya Mungu.
Yes. Amen.
But pia Mungu ananipenda.
Amen.
So before niongee, najua Wetangula akiingia kwa bunge lazima apewe heshima yake.
Ni kweli.
Tuko na spika wetu wa bunge la mwananchi Jacaranda. Naweza kuja mbele usalimie watu, usiende huko useme Okanga amepewa tu nafasi na kwa mimi kama speaker hajanitambulisha. So speaker, can you come?
Wacha waongee, haina shida.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Majoni Atea. Mimi ndio spika wa bunge la mwananchi Jacaranda. So unaona hawa watu wakina usiku wa manane na hao wakiongea, mimi ndio wana wa control. Na nashukuru kwa sababu hiyo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio anafanya tunafanya hivyo. But nataka tu kushukuru mtumishi wa Mungu. Kuna kitu amesema hapa. That's the most important thing tumekujia hapa hivi. Ni kusikiza neno la Mungu. Na ametuambia kwamba in this world kuna tu kitu, matendo yako wewe mwenyewe ndio itasaidia generation yako. Matendo yako. So amesema ile generation ya babu ya babu yangu. So which means in 2085 kuna kitu generation yangu itakuwa ina benefit kama nilifanya mabaya ama nilifanya nini. Hiyo ndio kitu nimekujia tu hapa. Na ninashukuru mtumishi wa Mungu. Na kuna kitu mimi nikienda pahali church naangalianga mkono ya mtumishi wa Mungu. Na kuna church zingine ukienda ukiangalia mkono ukipata pete zimepita mbili. Pita mbili kwa hiyo mkono jiulize. But nimeangalia mkono ya mtumishi wa Mungu nimepata pete ni ya moja tu. Pete ni moja. Which means huyo ni mtumishi wa Mungu. Pete yako tu tunayo ni ya ndoa peke yake. Na nashukuru. Na asanteni sana kwa kusikiza. Asante.
Thank you Bwana Speaker. John Matea. Tuko pale na Dennis Wanjala. Dennis Wanjala, kuja usalimie watu sababu tumengoja pale na tunaenda kwa bunge na masaa imeenda. Usikuwe na mambo mengi, mambo mengi tupeleke pale nje. Leo ni ibada. Na sio mzuri ni kuache nje, utasema umri ya wewe uno akakupasa kakupa kwa madhabahu.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Dennis Wanjala. Mimi nakuanga na Nuru Okanga pale kwenye bunge la mwananchi na nimeokoka na mpenda Mungu. So ni mzuri tumekuja kwanza tupate upako ya mwenye ya pasta, alafu sisi tuendelee na upako ingine ya kisiasa kule nje. So nasema asante na Mungu awabariki.
Asante sana. I think nani kuja usalimie watu tafadhali. Kijana mrefu kwa bunge yetu ya Jacaranda, yeye ndio mrefu peke yake pale kwa bunge.
Asante sana washiriki, Apostle na wenzetu wengine wetu ambao wako hapa. Bwana asifiwe. Mimi nafahamika kama Eric Ogal, mzaliwa wa Homa Bay County. Mimi ndiye chief whip pale bunge la Jacaranda. Asanteni sana.
Asante sana. Najua pia mimi ni kuanga msimamizi wa ibada ya kitambo. So tutaenda hivyo, Omosha aongee, alafu mimi kama baba wa nyumba nifunge. Si mimi ndio kiongozi wao. Hawezi ongea, siwezi ongea nikae nimuache. Yeye ataongea, aenda akae, mimi nimalize, sababu mimi niko na future huko mbele, siku moja nitakuwa president. So MCA hawezi ongea mbele ya president.
Pole in future. God is good and all the time. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Shadrack Omondi Orua. Hiyo ndio iko kwa ID yangu, na mimi ndio first born ya mama yao, na mimi ndio tegemeo kwetu, na mimi pia ndio mtu mweupe tena kwetu.
Sijui mimi ni mtu wa Friday, si mnajua si ni wale wa salamu aleikum, lakini Mungu ni mmoja, si ndio? So sijui nianze kwa Mungu ama niruke pande ile ingine, lakini time ni kidogo, lakini masaa ya Mungu hakunaga time, si ndio? Si ndio? Watu wa Kitengela, jina yangu inajulikana, naitwa Moses Jakababa one hour. Na mimi pia venye pastor amesema, tumepitia mambo mingi, lakini kwa hizo zote wote lazima turudi kwa magoti. Tunajua Mungu wako na Mungu ni moja, Mungu ya Raila, huyo Mungu tu moja moja tu ndio pia ya Ruto. Na tena Apostle umeongea kitu ya maana na umetabiri kitu ya ukweli. Na mwenye macho ambiwi tazama, tazama. Na pia mimi pastor nitaongea bila uoga. President mwenye anapenda Mungu sana. Na hata sasa hivi umeona ametoa 5 billion. Kanisa ya Mungu ifanye nini? Ijengwe. Na sisi pia nakwambia pastor, venye najua rais anapenda Mungu. Round hii tumeweka mapasta mbele na tunarudia tu 2027. Ukitaka basari hautaenda kwa mbunge, utakuja kwa apostle. Tunakata vitu zikwe. So ikifika 2027 chukua kura yako, mpe mpenda Mungu William Samoei Ruto. Asanteni sana, Mungu abariki.
Asante sana Omosh. Apostle, I love you so much kwa kizungu, kwa sababu umehubiri maneno mingi na mimi sio Sidolana. Mimi ni mtu ambaye nashika point. Na Apostle, umezungumzia mambo ya sadaka. Nataka nikuchallenge hapo kwa sadaka. Abeli na Kaini, wakati Mungu alitaka sadaka, mmoja alitoa kwa sababu ako nayo, na mwingine alitoa kwa sababu anatolea nani? Mungu. Sadaka ya mwingine ikadidimia, ya mwingine ikafanya nini? Ya Abeli ikaendelea juu, ya Kaini ikaanguka chini. Hata pia sisi watu wa upinzani tutavunja hiyo madhabahu ya sadaka na tutatoa. Kama Mungu anataka sadaka ndio tukue marais wa hii Kenya, tuko tayari kukabiliana na hiyo sadaka yake. Ikiongea pia yetu itaongea. Na kama candidate wetu wa president hatakuwa na sadaka, tutatoa tuchange, ili Ruto akitoa pia sisi tunatoa. Ya Ruto ikiongea, yetu inaongea. Na yetu itakuwa very important kwa sababu yetu ni straightforward. Yake anatoa kupitia milango zake. So ukiingia kwa Biblia, Apostle, utakuta kwamba Biblia sio sadaka yote Mungu anakubali. Tunaelewana hapo? Sio sadaka yote utaweka kwa madhabahu Mungu akubali. Kuna sadaka ingine ni kelele kwa Mungu. Wakati Ruto alikuja, alikuja na porojo. Na saa hii pia wachungaji wamemjua kama porojo. So tumejipanga na yeye Apostle, hiyo maneno tuachie tu. Wewe hubiri tu, lakini mambo ya pale juu tuachie tu. Wewe piga tu magoti. Pia umesema bibi ya Ruto ni ya pastor, pia bibi ya Gachagua ni ya pastor. Sasa utakutana one on one, tuone nani anasema ukweli. Na hata pia mimi naweza kuvaa hiyo magwanda ya pastor, nikuwe sasa mimi nafuata Joshua. Si Joshua alikuwa na watu, Musa alikuwa na watu nyuma yake. Na wakati Musa alikuwa wana Israeli wanainua mikono juu, wanashinda. Wakirudisha chini, wanalemewa. Sasa sisi wa Kenya, Ruto kutoka hapo sio kazi ngumu, ni kura yetu. Tutamchallenge tu nayo. Utaiba yenye hauna. Namba 2, umesahau Apostle kusema ya kwamba baba anazungukianga tu one step. Wanaibia baba. Raundi hii baba yuko kwa ballot. Sasa utaiba kura ya Nuru Okanga yenye ametafuta aje? Tutakabiliana na nyinyi watu wa tutamu hapa. Mwisho Apostle na kuheshimu kabisa. Na mimi sijakuja hapa siasa, lakini umenichemusha pale. Mimi ni mtu wa one term. Mimi ni mtu wa one term. Na Apostle sijakuja hapa kwa siasa. Na mimi kama Nuru Okanga, kwa sababu nakuheshimu na nimekuja kwako Mimi nitatoa sadaka yangu hapa leo ianze kupigana na Ruto na familia yangu kule nyumbani, kwa sababu umetufundisha kutoa sadaka. Sasa amesema hivyo. Sasa amesema sadaka ndiko tuna mbinu ya kupiga wale watu. Sasa Omosh hajatolea mtu wake sadaka. Mimi sasa natolea mtu wangu sadaka. Mwisho, Apostle, nilikuwa nafikiria ndugu yangu Moshi wana hawa na tuta ataambia watu venye SHA inafanya kazi. Sasa yeye hajaongelea mambo ya SHA na nyinyi mnaumia. SHA inafanya kazi? Haifanyi, lakini yeye ameuza tu hapa porojo, ameenda kukaa chini. Lazima watu wa tuta waeleze sisi wamefanya nini kwa government. Sisi hatutakubali vijana wetu kunyonga nyongo ovyo ovyo. I cannot allow. And the pastor, mimi kama Nuru Okanga naongeanga nikiwa mwanaume sharp. I'm very clever man. Mwenye siwezi ogopa. Pastor, mimi natoa tu sadaka yangu hata kama ni kidogo. Chukua tu. Hii tu. Ndio mama mmoja alitoa sadaka na Yesu akasema, tazameni yule mama ametoa ile kitu ilikuwa kwa mfuko ya. Mimi sina ofisi, lakini hii tu pale Korera Ward najua itanipea kura na inaenda kupita kwa uwezo wa Mungu. Asanteni sana, mimi nawapenda na tutazidi kutembea hapa na Mungu awabariki.
Yeah.
And I rest my case.
Amen. Thank you. Asante. Piga Yesu makofi. Nataka tuingie kwa ibada. Si nilimwambia.